Boniface Jacob ambaye alikuwa meya wa Kinondoni na baadaye Ubungo alikamatwa katika mgahawa wa Golden Fork na baadaye kupelekwa kituo cha polisi Oyster Bay. Baada ya hapo leo akaletwa mahakamani na Boniface alipandishwa kizimbani majira ya saa 10 hivi, 9:10 za jioni. That was more like 11, right? Yeah, more like saa 11. Yeah, sasa amesomewa mashtaka, tumeyazoea ya aina hii, yani ni mashtaka mawili. Kwa hiyo akasomewa, ameyakana na tutafanya nayo shughuli za kisheria. Tuko wengi, tuna uzoefu wa kutosha, tuna ari ya kutosha, tumepumzika vya kutosha. Yeah, kwenye upande wa kuendesha kesi substantively hatuna tatizo. Lakini upande wa mashtaka walileta maombi mawili, applications mbili. Ya kwanza wanadai kwamba Boniface Jacob alikataa kutoa access, alikataa kuwapa polisi ushirikiano, kwa maana kwamba kuwaruhusu waingie katika media mbili. Ya kwanza ni simu ambazo wanadai ni za kwake. Again tutashughulika nalo kisheria mbele ya safari, ambazo wanadai ni za kwake, lakini pia wanadai pia kwamba alikataa kuwapa access katika akaunti yake ya X ambayo zamani ilikuwa inaitwa Twitter. Tutashughulika nayo hayo yote, kwanza ana akaunti hizo kweli na nini, mambo ya kisheria, si tuko mahakamani ya kama nilivyosema, ndio sisi tumesomea mambo, ni mawakili, kwa hiyo hayo tutashughulikia, lakini cha msingi ni kwamba upande wa mashtaka wameleta maombi, wanataka mahakama imwamuru Boni awape maafisa wa polisi.